Jamani, kuna wakati nikikaa nikitafakari, naona wale ambao wamejitenga na ndugu zao wanafanya tu maisha yao ni kama vile wamefanya maamuzi mazuri. Yaani kuna watu wapo kwenye hii dunia wako kivyao vyao, hawataki kusikia cha ndugu wala nani. Yeye anafanya maisha yake, atakaye kuja mbele yake kama ni mzuri ataenda naye, awe ndugu asiwe ndugu, lakini yeye hajali habari ya ndugu. Kwa nini? Jamani, kuna watu wanasafa kwenye hii dunia kwa sababu ya ndugu. Yaani kuna ndugu akilala akiamka, yeye anawaza kukufanyia ubaya tu. Kuna ndugu akilala akiamka, kila akikuona anajisikia kichefuchefu, anajisikia maumivu ya moyo, yani hapendi kukuona. Kuna ndugu akilala akiamka, anawaza atakuondoaje kwenye hii dunia. Kuna ndugu akilala akiamka, yeye amejawa na husuda na wivu kwa sababu ya vitu ulivyokuwa navyo. Kuna ndugu akilala akiamka, yeye anawaza kufanya mashambulizi tu. Kuna ndugu akilala akiamka haoni chochote. Hata kama ulimfanyia mazuri hajawahi kuona. Hata kama umejitoa kwenye maisha yake namna gani hajawahi kuona. Yaani kuna ndugu yeye yupo kwenye hii dunia kwa ajili tu ya kukuharibia, kukuharibia tu. Mimi nakwambia hivi, songa mbele. Mimi naomba nikutie moyo, songa mbele. Upendo wako ndio unaokusumbua, upendo wako ndio unaokuangusha. Wewe kila unavyojitafuta, unajitafuta, unawaza ndugu zako kwamba ndugu zangu mimi watalala vipi, watakula nini leo. Umekaa unawawaza ndugu zako, mimi kuna ndugu yangu mmoja hivi yuko sehemu fulani amesoma, ngoja nipambane nimtafutie kazi. Unatafuta pesa mpaka unahonga, wakati umeambiwa kabisa rushwa adui wa haki, lakini wewe huoni hilo kwa sababu ya upendo uliokuwa nao. Wewe kila ukikaa unajitafakari, ndugu yangu fulani yule hana chochote, hana lolote, nataka nimpambanie awe na maisha yake. Upendo wako unakutesa, unakuumiza, achana nao. Wewe tembea na yule ambaye anatembea na mawazo yako, yule ambaye ana ubinadamu. Achana na ndugu kiazi, achana na ndugu kidonda, achana na ndugu ambao yeye amekaa na kuwazia ubaya tu kwenye maisha yake. Achana nao.